Katika jitihada za kutunza mazingira, Meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe ameendelea na zoezi la upandaji miti ikiwa ni utamaduni wake, na kuomba wananchi kuendelea kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira yanayozunguka maeneo yao. Ambapo akizungumza kuhusiana na tukio hilo amesema ya kwamba yeye amepanda miti zaidi ya 10,000 na kuwaomba wananchi hasa wa jiji la Arusha kuweza kujitokeza katika maeneo yao kwa ajili ya kupanda miti.
Ya, asante mwandishi wa habari Godi. Mimi huwa napenda kutunza mazingira. Miaka 13 iliyopita wakati nanunua eneo hili ilikuwa ni bare land, hakukuwa na hata mti mmoja. Ilikuwa ni palio la ng'ombe, maeneo ya mifugo. Kwa hiyo unapoona miti yote hii ambayo iko mahali hapa, kila mti mmoja nimeupanda kwa mkono wangu, nimemwagilia kuhakikisha kwamba miti hii inakuwa. Na bahati mbaya sana kipindi kile ilikuwa ni kipindi mifugo ilikuwa mingi sana maeneo haya ya kata ya Terrat. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kweli. Ukiona hii imesurvive, kuna nusu ya hii pia imekufa. Kwa hiyo ilibidi nifanye jitihada za makusudi za kupanda miti karibu karibu. Ili kwamba ni kama niliwapandia na mbuzi, kwamba mengine wanakula mbuzi, mengine yanaota. Kwa hiyo miti hii hakuna hata mti moja ambao umetokea kwa bahati mbaya, yote imepandwa. Ndio maana ukiangalia hapa kuna miti imekaa kwa mstari. Sasa haiwezekani porini miti inakaa kwa mstari. Mungu huwa akipanda miti anaacha inajiotea, lakini mimi nimepanda kwa mstari kwa sababu lengo langu ilikuwa ni kupreserve hii area. Eneo hili lilikuwa na ukame mkubwa sana. Kwa hiyo niliamua nipande miti kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa la kijani, lakini bado ninaendelea kupanda miti. Na mimi nisisitize, mimi ninaongea ninayoyafanya, yani ninaishi maneno yangu. Hapa ni shambani kwangu, napanda miti kwa ajili ya kufanya hii shamba iwe sehemu bora. Kwa hiyo mimi niseme wakazi wa jiji la Arusha, mwaka huu tuna mpango wa kupanda miti milioni 1.5. Eneo hili Bwana Godfrey, ukiangalia ni eneo ambalo liko kata hii ya Terrat, na hapa kawaida kuna ukame mkubwa sana. Ukienda tu chini kidogo kwenye hii barabara ya bypass kwa chini, ukame ni mkubwa sana. Sasa utashangaa mbona hapa pako kijani na huku upande wa chini pako pakame sana. Ni kwa sababu watu wamekata miti na hawaendelei kupanda miti. Kwa hiyo mimi nisisitize, kipindi hiki cha mvua za vuli, basi tutumie nafasi hii kupanda miti na haswa miti ya matunda kwa ajili ya kutupatia kivuli na afya. Kwa hiyo mimi ni kweli jana nilikutwa na waandishi wa habari, sijajua ilikuwaje, lakini niliona kwenye mitandao kwamba meya akutwa akinunua miche ya miti. Ni katika utaratibu wangu wa kawaida, kila mwaka huwa nimejiwekea lengo la kupanda miti ya kutosha sana kwenye eneo langu lolote. Kwa hiyo zoezi hilo liko kwa maana hiyo. 10 nafikiri, lakini miti ambayo imeota hapa sidhani kama kuna miti, sijahesabu, lakini haiwezi kuwa zaidi ya 3,000 kwa sababu sehemu kubwa imeliwa na mbuzi, sehemu kubwa imeliwa na ng'ombe, lakini ukame pia, kwa sababu eneo hili halina maji. Kwa hiyo ili mti wote lazima umwagiliwe. Kwa hiyo nimepanda miti mingi sana, zaidi ya miti 10,000, lakini bahati mbaya sana zingine zimeliwa na mbuzi, zingine zimeliwa na ng'ombe, zingine zimekauka, zingine pia watu kuna saa wanang'oa, wanakata. Eneo hili kuna watoto. Kwa hiyo hiyo ndio uhalisia wa mambo. Lakini mwaka huu pia nategemea kupanda miti zaidi ya 5,000 panapo majaliwa. Kwa hiyo tuombeane, niombe kila mtu apande mti katika eneo lake. Hii ni majani ya mimea ambayo imeanguka na inatengeneza kitu inaitwa compost. Compost ni mbolea nzuri sana kwa kuweka kwenye mimea ambayo inaoteshwa. Sasa hii sisi huwa tunaiotesha na ni majani haya, nime prune miti nyumbani kwangu, nikayaweka mahali nikavundika. Sasa hivi nikiyachukua hapa, ninachoenda kufanya naenda kuweka chini. Angalia, ngoja nikuonyeshe hapa. Ukiangalia hapa kuna huu mti hapa. Ukiweka chini ya huu mti, haya majani yanakuwa mbolea. Lakini ukiachilia kwa mbali kwa mbolea pia yanakuwa nini? Yanahitaji moisture. Silvina, mlete mengine. Una maana yake inahifadhi unyevu, lakini mwisho wa siku inakuwa mbolea pia. Kwa hiyo sio kwamba nimekuwa kichaa na okota takataka. Ni kwamba naweka mbolea kwenye nini? Kwenye hii mimea. Unaona? Ukiweka hapa sasa, kwa sababu eneo hili la ukame sana, unachofanya ni kwamba unakuta moisture, yani ule unyevu unahifadhiwa. Sasa mara nyingi ni namna nzuri ya kuna. Ni wenzetu wazungu huku hii inauzwa. Yani hii ni biashara kubwa sana, lakini kwa sisi, kwa sababu pia watu labda hawana elimu kubwa sana, unaona haya wanayachoma moto.